Hapa tuna wanawake, tuna watoto, na sisi wakina baba saa zingine tukila vizuri, tukibahatika mwaka tumelimalima kwenye viporoti vyetu, mahindi yameiva vizuri kama mwaka huu na karanga tumeivisha. Tukishiba tu, ukifika ndani unaanza kumwambia mama sogea basi. Matokeo yake mimba. Sasa unampa mimba, kliniki haipo. Wengine hatuna uwezo hata wa baiskeli nyumbani. Mama ni mjamzito, anaambiwa kila mwezi anahudhuria kliniki. Ni wapi? Uzega. Mnakuwa mnatembea barabarani, mama na kitambi chake, wewe naye baba upo nyuma tu unamsindikiza. Kweli jamani, kwa nini msituangalie na sisi Kafuru? Tuna jengo letu hapa, tulishaianzisha zahanati. Hapa ulipokaa ni mita chache tu kufika ilipo. Basi mtusaidie walau ile jengo liishe. Hawa akina mama
Liko hatua gani jengo la zahanati?
liko kwenye renta, halijafungwa.
Limeshawekwa lenta?
Hizo ni nguvu za wananchi wa Kafuru, wanapenda sana maendeleo. Ndio maana walinishawishi mimi kutoka Geita mpaka nikaja kuishi hapa, kwa sababu mimi ni mpenda maendeleo. Sasa hawa akina mama, wakati mwingine imetokea emergency, mama anataka atoe mzigo ulioko tumboni aulete duniani, ni usiku, kutoka hapa kwenda Kafuru huna baisikeli. Huyo mama kweli jamani atajifungua katika mazingira salama?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nipende kukujulisha tumepokea milioni 100 ya zahanati ambayo milioni 50 italetwa kufanya umaliziaji wa zahanati ya Kafulu, na niwapongeze kwa kujitoa, lakini tayari iko kwenye account na tuko kwenye mchakato wa kuzitangaza ambazo zimetangazwa jana, na baada ya siku 7 tutampata mzabuni na fundi kwa ajili ya kuja kuendelea na kazi hapo.
Mkurugenzi, fedha hizo umesema zipo, lakini kwa wakati huu wale wanaofanya huduma za afya za kutembea kwenda kwenye maeneo mbalimbali wapangie waje na hapa. Wakati zahanati inakamilishwa, hiyo huduma isikosekane. Sijajua utaratibu mnaweka kila mwezi au kila baada ya muda gani, lakini waletee ile huduma ya kliniki inayotembea ije hapa siku fulani mahali fulani, wamama wote wajawazito na watoto wao kuanzia siku 1 mpaka miaka 5 waje wapate huduma za kliniki.
Sawa mkuu, tutatekeleza.
Naomba niwachangie kidogo hela ambayo itasaidia kununua labda kiti na meza kwa ajili ya waganga watakapoanza kufanya kazi, maana mmenifurahisha, mambo yenu Kafuru ni mazuri sana kwa kweli. Kafuru oye! Haya, ngoja nikajipapase papase huko chini ya katibu tawala wa mkoa, tulete milioni 1 ya kununua kiti meza, kiti meza kwa ajili ya vile vyumba vya zahanati, ili basi wakikamilisha wasipate visingizio kwamba mganga hana pa kukaa. Sawa ndugu zangu.